BMG pamoja daima.
Sisi kazi ya kuuza haya matrekta tutaifanya. Tunachoomba afisa wenu na afisa wa benki ya kilimo wawe wachangamfu. Kwa sababu mimi mkuu wa mkoa nitakaa na wakuu wa wilaya, nitakaa na wakurugenzi. Tumeshaamua tunachukua haya matrekta na haya 27 haya, mimi najikomiti kama mkuu wa mkoa kwamba kufikia tarehe 1 ya mwezi Septemba lazima hayo yote yameondoka. Sasa wenzangu mko hapa, mimi napojikomiti sio kwamba nitayachukua haya nikayapaki pale ofisini kwangu. Mimi nimesema hivi kwa sababu nimewatizama sura zenu. Lazima tarehe 1 tutakutana hapa, na kama yatakuwa hayajaondoka basi tutagawana siku hiyo, kila mtu aondoke na la kwake. Sasa naomba tukajipange. Mheshimiwa Rais, dhana hii ya kuleta matrekta hakuna lingine. Tunasema asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania na asilimia zaidi ya 80 ya wananchi wa mkoa wetu wa Mwanza, kwa takwimu tulizonazo, wako kwenye kilimo. Lakini katika hiyo asilimia 80, matrekta yaliyoko ndani ya mkoa wetu yanayofanya kazi ya kilimo ni 219. Lakini wote nyinyi ni mashahidi. Hata ukitoka leo hapa unaenda Buchosa, pitia hapo Kamanga, sijui nenda Katungu, sijui nenda Nyehunge, nenda wapi, unawakuta wako watu mashambani na jembe la mkono. Na tumeshakubaliana kwenye mkoa wetu, wakulima wote, wana vijiji wetu wote wawe wanachama wa AMCOS. AMCOS hii ikichukua trekta asubuhi inaamka inaanza kulima mashamba ya wanachama na wanalipa. Hivi ni mwanachama gani ambaye ana shamba la ekari 5 linalimwa na trekta, kila ekari atozwe labda 30,000, labda mpaka 50,000? Shamba linalimwa na trekta, trekta linalima, linaanza kulima saa 12 asubuhi, ikifika saa 5 limemaliza kulima ekari 5. Kwa Mheshimiwa Rais anapozungumzia tulete unafuu wa maisha kwa wananchi wetu, hii ndio dhana. Ekari 5 ambazo mtu angelima na familia yake kwa mwezi mzima hawajamaliza kulima, leo itaenda kulimwa na trekta kwa saa 3 mpaka 4. Hivi katika mazingira hayo uzalishaji hautapanda? Kwa sababu hii dhana ya kilimo kuwa suruba itapotea mara moja. Na suruba ya kilimo ipo kwenye kutayarisha mashamba. Kwa mimi nasema ndugu zangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, hebu hii dhana tutoke nayo leo hapa. Leo ni Alhamisi. Alhamisi wiki ijayo tutafanya kikao cha wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote kuleta taarifa ya mchakato wa kuchukua hizi tractors Alhamisi wiki ijayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kutoka hapa tukumbuke hili, afisa kilimo wetu wa mkoa yupo hapa. Kwa Alhamisi wiki ijayo kazi hiyo ndio tunafanya, kukaa na tutakuja kufanyia kikao hiko hapa hapa, wala mtu asije kwa mkuu wa mkoa. Alhamisi ijayo saa 4 tunakutana hapa NBC. Tukikaa kule tutapigana siasa, tuje hapa. Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika tutakutana hapa, wawakilishi wale wa AMCOS wa kanda na nyinyi tutakutana hapa. Hatutakuja wote sasa, tutaleta wale wawakilishi wa kanda waje na hadisi za AMCOS zote.
Katika kanda, ili twende kwenye vitendo. Kwa mantiki hiyo, mwenyekiti wa bodi, sisi tutaomba tuwe karibu sana.
Na sisi kule Sengerema tumeshajipanga kwa ajili ya kuchukua matrekta mengi tu. Japo ninachelea kusema nina wasiwasi kwamba tunaweza tukapata wengine tukakosa, kwa sababu hapa mpaka sasa tunazo AMCOS 87 na katika hizo nyingi sana ziko tayari kuchukua matrekta kwa ajili ya kuboresha kilimo.
Matrekta haya yanatoka nchi ya Poland, lakini injini ni ya trekta maarufu linalofahamika la Massey Ferguson likitumia injini ya Perkins. Kwa hiyo ni trekta imara kwa maana ya injini, kwa maana ya vifaa vinavyotumika. Pia zile zana zake, plau na haro. Plau kwa Kiswahili nadhani wanaita za kukatulia, na hii ya kusawazisha ambayo ni haro, zote zinatengenezwa kwa uimara na imetokana na mkopo uliotolewa na serikali ya Holland, mkopo wa wanaita government to government, serikali kwenda kwa serikali yetu ya Tanzania, na ndio maana wameanza kuleta vifaa hivyo. Ni mkataba wa kwanza ni wa matrekta 2400 na tumeshaunganisha baadhi, tumeunganisha karibu 700 hivi pale Kibaha, na ndio maana tunaanza kuyasambaza kuja huku.
Kwa hiyo benki ikubaliana na shirika la maendeleo ya Tanzania kuweza kutoa huduma ya mikopo kwa wakulima kupitia vyama vyao vya ushirika na wengine walio binafsi ambao watakizi vigezo na taratibu za kibenki kuweza kukopesheka. Benki inaomba mamlaka zote na wanaohusika na wakulima moja kwa moja kuweza kuwasaidia kurasimisha shughuli zao kama vile AMCOS na vyama vya ushirika, pia na wakulima binafsi waweze kukizi taratibu za kukopesheka na benki ya kilimo.
Sisi chama kikuu cha ushirika, kwa sababu tunaenda kwa utaratibu wa namna ya kukopa kwa kufuata utaratibu wa chama kikuu cha ushirika na sheria ya ushirika ya Tanzania. Kwa kuanzia, kama tulivyokubaliana na wajumbe wachache wa bodi, kwa leo tuko tayari kuanza na trekta moja kubwa. Wakati huo tunajipanga kila kanda, tuna kanda 8. Tukishakutana kwenye vikao maalum na kupata idhini ya kukopa, maana hatukopi tu bila idhini ya wanachama, maana ndio watakaolipa. Tutajipanga kuchukua kila kanda iwe na trekta lake kwa ajili ya kuzalisha kikanda na kuzalisha kwa ajili ya wakulima wetu.
Basi anawasha makofi na vigelegele namna hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza anazindua rasmi trekta hili. Sasa anapiga na resi jamani, mnaona kabisa. Tumpigie makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na mgeni rasmi. Ananyanyua jembe rasmi, ndio zana ambayo inatumika kulimia shambani kwa wakulima. Zoezi linaendelea katika eneo hili. Mgeni wetu rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Basi tumpigie makofi na vigelegele vingi kwa kuzindulia rasmi trekta zetu kutoka.
BMG, pamoja daima.